Haleluya! Sauti iko vizuri? Mbona huko kwenye simu sisikii? Ipo. Atukuzwe Yesu. Tulikuwa tunarekebisha hapa sauti kidogo. Basi ni wakati wako wa kukaribisha wengine. Sauti iko vizuri? Mbona huko kwenye simu sisikii? Ipo. Atukuzwe Yesu. Tulikuwa tunarekebisha hapa sauti kidogo. Atukuzwe Bwana Yesu. Sasa sauti inasikika. Basi nikuombe, karibisha watu kwenye magrupu, lakini pia kwenye status yako unaweza ukaweka ili watu wengine nao wapate neno hili la uzima, hasa vijana ambao wapo hawajaoa na kuolewa. Ni vizuri wakapata somo hili, kwa kuwa Mungu ameweza kukusudia ujifunze ili ujue shetani namna anavyokamata vijana katika mahusiano na kuwapandikizia uharibifu mwingi. Sasa Yesu Kristo anataka usipitwe na somo hili ili uweze kujua mapenzi ya Mungu ni nini na mapenzi ya adui uweze kuyajua pia. Basi ni wakati wa kuwakaribisha ndugu, marafiki mbalimbali ili nao pia waweze kujumuika nasi katika ibada hii nzuri. Somo letu kuondoa vifungo vya uzinzi katika mahusiano. Kuondoa vifungo vya uzinzi katika mahusiano. Kuondoa vifungo vya uzinzi katika mahusiano. Kwenye somo umeandika kuondoa vifungo wa uzinzi. Ni kuondoa vifungo vya uzinzi katika mahusiano. Andika somo hilo uweze kujifunza siri hii ambayo Bwana Yesu anataka uweze kuijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nao wapate neno hili la uzima. Basi niombe. Bwana Yesu, asante, ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, mfalme wa utukufu. Asante kwa wema wako na fadhili zako. Baba, ninaomba mapenzi yako yakatimizwe, neno lako hili likazae matunda kwa watakatifu wako, ili wakajue hakika ya mapenzi yako kwao, wakafanye maagizo ya neno lako, ili wakawe salama, adui asiwe na sehemu wala nafasi kwenye maisha yao. Ninaomba Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Basi somo letu kama nilivyosema, vifungo, tunakwenda kuondoa vifungo vya uzinzi katika mahusiano. Wengi wamefungwa na vifungo hivi vya uzinzi katika mahusiano waliokuwa nayo, lakini wao wenyewe wanajiona wako salama na hawajui. Sasa leo utakwenda kuelewa, na hakika yake Bwana Yesu ataenda kukufungua na kukuweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Maana Bwana Yesu amependa uyasikie haya ili uweze kujua hakika ya mapenzi yake kwenye maisha yako. Sasa tukianza na kile kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ile ya 5 na ule mstari wa 27 mpaka ule wa 28. Unaweza ukafungua kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ile ya 5 mstari ule wa 27 mpaka ule wa 28 imeandikwa: mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye Moyoni mwake. Naona neno la Mungu linasema mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kwa hiyo iko dhambi ya kuzini na mwanamke au mwanaume moyoni. Hujakutana naye kimwili, ila kwa kumtamani. Kwa kumtamani tayari unakuwa umeshazini naye. Sasa Mungu anataka uishinde hii dhambi ya uzinzi. Sasa shetani anatumia nafasi hii kwa hawa watu wenye mahusiano. Mfano, huyu mwanaume amempenda mwanamke au huyu mwanamke amempenda mwanaume, anatarajia kwamba huyu awe mume wangu au huyu awe mke wangu. Sasa kwenye hili eneo la mahusiano, shetani anatumia nafasi hii hawa watu kuwafunga kifungo cha uzinzi katika haya mahusiano. Kivipi? Utanielewa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu amelileta somo hili ili uweze kujua, wewe ambaye hujaingia kwenye mahusiano bado, wewe ambaye hujaoa, hujaolewa, lazima ujue Mungu anataka nini kwako ili uwe salama, usiingie kwenye uharibifu ambao adui ameukusudia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi wanachagua wanawake kwa kufuata vipaumbele vyao ambavyo wao wenyewe wameviona. Wameviona kwa wale wanawake au wale wanaume. Sasa neno la Mungu linasema ukimtamani mwanamke umezini naye, ukimtamani mwanaume umezini naye. Haleluya. Na katika kile kitabu cha Methali sura ile ya 6 na ule mstari wa 32 imeandikwa, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake, litakalomwangamiza nafsi yake. Haleluya. Sasa uzinzi ni jambo ambalo linaangamiza wengi. Sasa wengi wanaamini ukizini, unapokutana na mwanamke kimwili, hapo ndio umezini. Leo hii ukikutana, ukimtamani mwanamke au ukamtamani mwanaume, tayari umezini. Ndio maana shetani anatumia nafasi kuzinisha watu duniani ili wakose kuingia mbinguni. Ndio maana leo hii anawavesha wanawake mavazi ya kikahaba, mavazi ya uchi uchi, ili wanaume hawa wawe wanatamani, wawe wanatamani. Huyu mwanamke anatembea miguu iko nje, maziwa yanaonekana, nguo amevaa za kikahaba zinaangaza, nguo za kubana, ili mradi hawa watu wawe wanazini, kwa kuwa neno la Mungu linasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Sasa tuingie kwenye mahusiano. Kwenye mahusiano, huyu mwanaume au huyu mwanamke anaweka vipaumbele vyake kwamba mimi ninamtaka mwanamke wa namna hii. Yaani yeye anachagua vipaumbele, na ndivyo watu wengi wamechagua waume au wake kwa njia hiyo. Sasa hiyo njia sio sahihi, kumchagua mwanamke au kumchagua mwanaume. Haleluya. Hiyo njia sio sahihi. Tutakwenda kujifunza mahali hapa. Ukifungua kile kitabu cha Methali sura ile ya 31 mstari ule wa 30, imeandikwa, upendeleo udanganya na uzuri ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakaye sifiwa. Upendeleo hudanganya. Maana yake anaposema upendeleo udanganya, wewe unapendelea nini kwa huyo mwanamke? Unampendelea nini kwa huyo mwanaume? Umempendea nini? Mdomo wake ulivyo mzuri, macho yake yalivyo ya kulegea legea, Uso wake mweupe, nywele zake, au umempendea miguu yake, au umempendea utembeaji wake wa kimalingo malingo, au umempendea makalio yake, umempendea umbo lake. Wengine wanampenda mwanamke kwa sababu ya kifua, yaani huyu mwanamke ana maziwa yaliyosimama, anampenda kwa ajili hiyo tu, kwamba nimempenda huyu mwanamke kwa sababu chuchu au maziwa wanasema yamesimama. Haleluya! Kwa hiyo huyu mtu anamchagua mwanamke, lakini ameweka upendeleo. Kuna upendo umekwenda kwenye kitu kimojawapo alichokipendelea kwa huyo mwanamke. Ndio maana anasema upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili. Wengine wamempenda mwanamke kwa sababu ya uzuri, uzuri wa umbo, uso, macho, nywele. Haleluya! Kwa hiyo kuna vipaumbele ambavyo watu huwa wanavitumia kwa ajili ya kumpenda mwanamke au kumpenda mwanaume. Sasa kuna baadhi wanampenda mwanamke kwa sababu kama nilivyosema, miguu, makalio, uso weupe, rangi ya mtu, huyu mtu ni mweupe, au anampenda huyo mtu namna anavyoongea, ndio kilichoshawishi mpaka amuoe au akaolewa naye au akamchagua. Mwingine kama nilivyosema, maziwa yamesimama kifuani, anapendelea hivyo. Yakisha lala haya maziwa, maana yake kama ulimpenda huyu mwanamke kwa sababu ya maziwa yamesimama, yakisha lala ule upendo utaondoka. Huyu mwanamke umempenda akiwa mnene, akikonda, upendo utaondoka. Huyu mwanamke umempendea miguu yake kwamba ni minene, akipata ajali akavunjika mguu, hutampenda tena, kwa kuwa wewe umeweka vipaumbele vya mwilini. Umempendea uso. Wengine wanampendea mwanamke kwa sababu ya kujilemba, anajilemba na makeup mbalimbali. Kwa hiyo alimpenda kwa sababu anavyojilemba. Huyu akija kuokoka sasa, akaacha urembo, akaacha makeup, akajua kwamba hivi vitu ni mali za shetani, akaacha. Maana yake hapo utatokea mgogoro, kwa kuwa wewe ulimpenda kwa kupitia upendeleo wa vitu hivyo. Lakini mwingine anampenda kwa sababu ya kazi. Mwanamke anaweza akawa na kazi, kwa hiyo yeye amempenda kwa sababu tu huyu mtu ana kazi, kwamba atanisaidia katika maisha. Au nimempenda huyu mwanaume kwa sababu ana fedha, atanisaidia katika maisha. Sasa wewe ambaye hujaingia kwenye mahusiano, usije ukafanya makosa haya, kwa kuwa neno la Mungu linakutaka usiwe na upendeleo. Anasema upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Kwa hiyo mwanamke anayemcha Mungu huyo ndiye mwanamke aliye sahihi. Usiangalie vipengele vya kumpenda, usiangalie vitu vingine. Wewe angalia huyu mwanamke anamcha Bwana, anamtumikia Yesu, anampenda Mungu. Neno la Mungu linasema mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Lakini pia unakuta mtu anampenda mwanamke kwa sababu wazazi wake wana pesa, wazazi wake ni viongozi. Kwa hiyo anaamini akitembea au akioa huyo mwanamke, akimchagua huyo mwanamke, atapata nafasi kupitia wazazi wake. Haleluya. Wengine wanapenda mwanamke kwa sababu ya elimu aliyo nayo, kwamba nataka nioe mwanamke aliyosoma. Kwa hiyo kipaumbele chake yeye ni elimu. Mwingine anapenda kwamba kama nilivyosema, kwa sababu ya nafasi ya wazazi. Mzazi kutokana na nafasi yake anaweza akawa ni mchungaji. Unapenda kuoa mtoto kwa sababu tu baba yake ni mchungaji, baba yake ni mwalimu, baba yake ni kiongozi, ana fedha, ana mali. Kwa hiyo wewe ndio umeweka kipaumbele chako hicho. Sasa ikifika hatua huyu mzazi kazi ikaondoka, maanake kile kipaumbele ulichokiweka kitatoweka kwako. Maana yake sasa ulimpendea hicho hicho, sasa ulichompendea kimeondoka, nini kinachofuata? Kwa hiyo Adui anatumia wewe umchague mwanamke kupitia vitu kadha wa kadha kwa huyo mtu, lakini Mungu hajaagiza jambo hilo kwamba wewe umchague mwanamke kupitia upendeleo wako wewe. Mungu anataka umchague mwanamke yule ambaye Bwana amekupa, yule ambaye anamcha Bwana, yule ambaye anamtukuza Mungu. Na neno la Mungu linasema hivi, mke mwema au mke mwenye busara. Ukisoma kile kitabu cha Methali sura ile ya 19, kitabu kile cha Methali sura ile ya 19 na ule mstari wa 14, imeandikwa, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwema, mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Mke mwenye, anasema mtu hupewa na Bwana, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Kwa hiyo unaona Biblia inakueleza wazi kwamba mke wa kumuoa lazima atoke kwa Mungu, lazima Mungu akupe. Na ndio maana alipomuumba Adamu, alipokuwa peke yake, Mungu akasema na tumfanye mtu wa kufanana naye, tumpe mke wa kufanana naye. Mungu akamfanya Hawa, akamleta kwa Adamu. Maana yake Hawa aliumbwa kwa ajili ya Adamu. Haleluya! Kwa hiyo unamwona Mungu anamleta Hawa wa kufanana na Adamu na akawa mkewe. Kwa hiyo Mungu ndiye anayekupa mke, Mungu ndiye anayekupa mume. Sasa usije ukaingia kwenye mahusiano kwa kufuata wewe upendeleo, maana neno linasema upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Sasa vijana wengi leo, mabinti wengi leo wanaingia kwenye mahusiano kwa kufuata vipengele hivi vya upendeleo, kwamba anampenda huyu mwanamke, anaingia naye kwenye mahusiano kwa sababu fulani fulani. Sasa wewe mtakatifu wa Mungu hutakiwi kuingia kwenye mahusiano kwa kufuata kwa kupendelea wewe vile ambavyo unataka. Unatakiwa umwombe Mungu akupe mke, akupe mume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishaingia kwenye mahusiano, sasa kuna watu wanaingia kwenye mahusiano kabla ya wakati wa Bwana, kabla ya wakati wa Mungu. Ukiingia kwenye mahusiano kabla ya wakati wa Mungu, kwa sababu unapotaka mke, unapotaka mume, maana yake wao unatakiwa usubiri Mungu, yeye ndiye atakupa. Ukifika wakati, ukimwambia Mungu, ukifika wakati wa kuoa, ninaomba unipe mme, unipe mke anayetoka kwako. Kwa hiyo utakapofika wakati kwa kuwa umeomba, Mungu atakupa mke, Mungu atakupa mume. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye umemuomba. Wengi wamefanya makosa, wapo kwenye vifungo vya uzinzi kwa sababu waliingia kwenye mahusiano kwa matamanio ya macho, kwa upendeleo wao ambao wao walichagua kuwa na hao wanawake kwa sababu ya sababu fulani fulani ambazo nimezisoma hapa. Kwa hiyo Yesu anataka unapotaka kuoa au kuolewa, basi umpe nafasi, maana anasema mke mwenye busara hutoka kwa Bwana. Sasa vijana wengi wameingia kwenye mahusiano kabla ya wakati wa Mungu. Ukiingia kwenye mahusiano kabla ya wakati wa Bwana, hapo tayari umeingia kwenye vifungo. Hapo tayari umeingia kwenye vifungo, kwa sababu Mungu ulikuwa si wakati wake wa yeye kukupa mchumba, hukuwa wakati wake. Sasa usije ukaingia kwenye mahusiano kama Mungu hajakupa mwanamke. Haleluya. Usije ukaingia kwenye mahusiano, watakatifu wa Mungu. Narudia, usije ukaingia kwenye mahusiano kama Mungu hajakupa mwanamke au hajakupa mwanaume.
Tulia. Kama unataka kwenda mbinguni, tulia. Wewe omba mbele za Bwana tu, Mungu mwenyewe atakupa. Haleluya. Sasa kuna madhara ya kuingia kwenye mahusiano kabla ya wakati. Lazima wewe utazini tu, na lazima hayo mahusiano yatakuingiza kwenye vifungo tu. Imeshatokea mpaka nayafundisha haya, wako vijana kadha wa kadha ambao Mungu alinifundisha kupitia wao, na madhara yake yanakuwa ni makubwa. Unaweza ukajeruhi mpaka familia, ukaingiza kwenye mitego mpaka marafiki, ndugu, jamaa, kwa sababu uliingia kwenye mahusiano kabla ya wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukisoma ule wimbo ulio bora sura ile ya 8 ule mstari wa 3 mpaka wa 4, imeandikwa, mkono wake wa kushoto ungekuwa chini ya kichwa changu, nao wa kuume ungenikumbatia. Na wasii enyi binti za Yerusalemu, kwani kuyachochea mapenzi au kuyaamsha hata yatakapoona vema. Anasema enyi binti za Yerusalemu, kwa nini kuyachochea mapenzi? Sasa ukiingia kwenye mahusiano kabla ya wakati wake, wewe utayachochea mapenzi, na utakapoyachochea haya mapenzi utaingia kwenye vifungo. Kwa nini? Kwa sababu unakuta vijana wanaingia kwenye mahusiano, unakuta huyu binti anasoma, labda ameenda masomoni miaka 4, miaka 5, ameingia kwenye mahusiano naye, au huyu kijana anasoma, anaingia kwenye mahusiano. Sasa kinachofanyika ni kutumiana message kwamba ninakupenda, nitumie picha yako kidogo, nikuone kwanza uso wako, nitumie picha yako kidogo, nione kifua chako, piga kifua tu nikione kifua chako, nipigie picha kidogo, nione hiki, nione hiki. Pale unajifunga wewe, kwa sababu unavyoona picha zake zile ambazo anakutumia, pale unaingia kwenye tamaa, unayaamsha mapenzi. Lakini pia maongezi, unakuta kwenye simu mnawasiliana, huyu mwanamke anabana sauti kidogo, yaani unaanza kuchanganyikiwa, unalegea kabisa, mnaanza kuongea maongezi ya kimapenzi ya kimapenzi. Hapo maana yake mnazini katika ulimwengu wa roho, mnazini. Haleluya. Ndio maana neno la Mungu linasema hivi katika Wimbo Ulio Bora sura ile ya 8 mstari wa 3, mkono wake wa kushoto ungekuwa chini ya kichwa changu, nao wa kuume ungenikumbatia. Haya ni maongezi, haya ni maongezi. Ndio maana anasema binti za Sayuni, kwa nini kuyachochea mapenzi? Maana yake hutakiwi kuyachochea mapenzi hata yenyewe yatakapoona vema. Sasa wengi wameingia kwenye mahusiano wanayachochea mapenzi. Anakwambia, oh, mpenzi wangu, yani ungekuwa karibu, natamani ungenikumbatia, ungenishika hapa, ungenishika hapa. Hakika kwa kweli siku ya ndoa yetu Mungu atatenda mambo makubwa. Yani mnachocheana. Sasa mnapochocheana mapenzi, maana yake hapo mnazini katika ulimwengu wa roho. Imeandikwa, ukimtazama mwanamke kwa kumtamani umekwisha kuzini naye. Unazini naye wapi? Moyoni. Haleluya. Kwa hiyo ukishazini naye unafungwa, unafungwa, unafungwa. Kwa nini? Kwa sababu umeingia kwenye mahusiano kinyume na mapenzi ya Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Haleluya. Nayafundisha haya kwa sababu Mungu amenipa uelewa wa kuyajua haya. Hata wewe mwenyewe shahidi, ukiwa na mahusiano unajikuta tu mmoja ataanzisha, yaani hakuna yale maongezi ambayo yatampa Mungu utukufu. Lazima kutakuwa na kuchocheana, lazima kutakuwa na kuchocheana.
Utaanza kumwambia vile vipaumbele ambavyo wewe umemchagua navyo. Aise, yani kifua chako, aise, yani mgongo wako, aise, yani miguu yako. Hapo mnachocheana. Sasa kwa nini? Kwa sababu umeingia kwenye mahusiano kabla ya wakati, lakini pia Mungu hataki. Haleluya! Ndio maana anasema mkono wake wa kushoto ungekuwa chini ya kichwa changu na mkono wake wa kuume ungenikumbatia. Unakuta umelala kitandani, unaongea na mwanamke, eh? Wanaume wengine mpaka wanafanya masturbation kupitia maongezi tu, na wewe umeokoka na ni mtakatifu wa Mungu, upo kwenye mahusiano. Shetani anapata nafasi, ukitokea unyakuo unabaki na masturbation yako, unabaki na kuchocheana kwako mapenzi, unabaki. Wenzio wanainuka, wanaingia mbinguni, wewe umejitesa kweli kweli, umeifanya kazi ya Mungu, lakini mahusiano tu yanakufunga na unabaki duniani. Haleluya! Sasa Mungu hataki uyachochee mapenzi kijana. Mungu hataki uyachochee mapenzi wewe binti. Acha hata yatakapoona vema. Kwa nini? Umeomba Mungu wakati sahihi wa mimi kunipa mume, wa mimi kunipa mke, wakati sahihi naomba unipe mume, unipe mke. Kwa hiyo wewe tulia, tulia, usianze kuweka vipaumbele vyako. Namtaka mwanamke wa namna hii. Leo vijana wengi kanisani ni watu wa macho macho, kuangalia kwamba binti huyu yukoje, mrefu kidogo, huyu mweupe kidogo, yaani ni wanachagua chagua, ni wazinzi, wanaonekana wamo kanisani, lakini ni wazinzi kweli kweli, ni wachafu kweli kweli. Sasa Mungu hataki, kwa sababu utasababisha madhara kwa wengine, kwa sababu Mungu anakutaka uitunze njia yako. Ewe kijana, usiyachochee mapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wengi sasa wameingia kwenye mahusiano, na kuna watu wengine ambao wameshaingia kwenye ndoa, lakini kwenye hizo ndoa wameingia kwa vipaumbele vyao, yaani kwamba alimuoa huyu mwanamke lakini alimpendea maziwa, alimuoa huyu mwanamke alimpendea weupe, alimuoa huyu mwanamke alimpendea mdomo, alimuoa huyu mwanamke alimpendea mgongo, alimpendea makalio, alimpendea miguu. Sasa kama uliweka vipaumbele katika kumchagua mwanamke hivyo, maana yake kile ulichokichagua siku kikiondoka, maana yake upendo wako hautakuwepo tena. Sasa Mungu anataka uingie kwenye toba. Kama ulimchagua mwanamke, ulimchagua mwanaume kwa vipaumbele hivyo, neno linasema hivi: upendeleo udanganya. Na elewa, baba wa uongo ni shetani. Yeye ndio atakuwekea vipaumbele vya kupendelea. Yeye ndio baba wa uongo. Anasema na uzuri ni ubatili. Ulimpendea kwa sababu huyo mwanamke alikuwa ni mrembo, alikuwa ni mzuri, alikuwa anasifiwa sana shuleni kwamba huyo ndio mzuri kuliko wote. Wewe ulimpendea hizo sifa. Sasa neno la Mungu linasema hivi, bali mwanamke amchaye Bwana, huyo ndiye mke mwenye busara, ni nani awezaye kumjua? Bali huyo hutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukija kusoma ule mstari wimbo huo huo, ngoja nifungue hapo kitabu kile cha Methali sura ile ya 30, 31. Kuna jambo hapa Mungu anataka ulisikie. Kuna jambo hapa Mungu anataka ulisikie. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 10 imeandikwa, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Hakuna mtu yote anayeweza kumwona mke mwema kwamba huyu Mungu yeye ndiye atakayekupa mke mwema, yeye ndiye atakayekupa mume mwema. Sasa kuna madhara makubwa ambayo watakatifu wengi wanayapitia na wengine watakosa kuingia mbinguni kwa sababu ya kuweka vipaumbele vyao kwenye kumchagua mke, kwenye kumchagua mme, kwa vipaumbele vyao vya uzuri au upendeleo kwa kupitia huyo mtu. Kwa sababu hivyo upendeleo ule ndio umebeba upendo. Zile chaguzi zako ambazo uliziweka kwa yule mwanamke ndio zimebeba upendo wako kwa yule. Kwa hiyo vitakapoondoka hivyo, maana yake hutampenda tena. Kama ulimpendea meno, mtu mwingine anaweza kumpendea mwanamke meno tu, meno yake tu. Sasa hayo meno yaking'oka, maana yake upendo wako utaondoka, kwa sababu upendo wako ulikuwa kwenye meno. Haleluya. Upendo wako ulikuwa kwenye nywele. Sasa ameokoka huyu, anafunika kichwa. Haleluya. Ameokoka huyu, ameacha kusuka rasta, ameacha kusuka mawigi. Upendo wako ulimchagua kwa kupitia nywele. Mungu hataki umchague mwanamke kwa upendeleo wako wewe ambao umejiwekea, bali anataka umuombe, maana mke mwenye busara au mke mwema kutoka kwa Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Sasa wengi wameingia kwenye mahusiano kwa kupitia upendeleo wa namna hiyo. Unatakiwa uingie kwenye toba. Mungu ni Mungu wa rehema. Mungu anasamehe. Uliingia kwenye mahusiano kwa sababu huyo mwanaume ana pesa. Leo hii hana kazi. Huwezi kukaa kwenye familia. Unajisikia shida, unajisikia mateso kwa kuwa kipaumbele chako uliweka pesa, kazi. Haleluya. Sio Mungu alikupa. Ila wewe ulimchagua kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya kazi. Leo kazi hana. Sasa tayari ulishaingia kwenye ndoa. Nini kifanyike? Unatakiwa uingie kwenye toba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Mungu anakujulisha haya ili uweze kuwafundisha wengine. Sasa wengi leo wanaingia kwenye mahusiano, vijana akishaingia kwenye mahusiano wanaanza kununuliana zawadi. Haleluya. Zawadi ni mtego. Wanaanza kununuliana zawadi. Yupo kijana mmoja aliingia kwenye mahusiano na mwanamke, akaanza kumnunulia zawadi, na zawadi walizokuwa wananunuliana ni nguo za ndani. Ni nguo za ndani. Anamnunulia mwanamke nguo ya ndani na mwanaume ananunuliwa nguo ya ndani. Ukishanunuliwa nguo ya ndani, maana yake tayari umefunua utupu wako kwa huyo mtu. Kama ni mwanaume umefunua utupu wako kwake. Kama ni mwanamke umefunua utupu wake kwake. Haleluya. Mwisho wa siku mahusiano yanakuja kuvunjika. Ulishamnunulia nguo ya ndani. Haleluya. Kuna wengine leo hii wameokoka lakini bado wanaota ndoto na wale watu walionunulia nguo za ndani, waliowanunulia zawadi. Na wengine mbaya zaidi, mpaka zile zawadi mpaka leo anazo. Umeolewa leo na mwanaume mwingine na una zawadi za mwanaume ambaye uliingiaga naye kwenye mahusiano. Hizo zawadi zimebeba mashtaka. Ni lazima uziteketeze, hata kama ni kitu kizuri. Hata kama ni kitu kizuri. Ulinunuliwa na yule mwanaume, tayari kimebeba mashtaka. Maana hazina ya mtu ilipo na ndipo moyo wake ulipo. Wewe unajishangaa, unazidi kuota ndoto za uzinzi, kumbe kifungo ni zile zawadi ambazo ulipewa kwenye mahusiano. Ulipewa kwenye mahusiano, uliingia kwenye mahusiano kabla ya wakati wake. Adui akatumia nafasi hiyo kukufunga. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anataka ujue haya ili uweze kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unapaswa kuingia kwenye toba, kumwambia Mungu, naomba unirehemu.
Yuko kijana mmoja alipewa nguo za ndani, alinunuliwa zawadi na mwanamke, lakini yule mwanamke hakuwa chaguo la Mungu. Yaani yule mwanamke kuna vipaumbele ambavyo yule mwanamke alimpendea yule kijana. Sasa mwanamke alikuwa na uchumi, alikuwa na uchumi, akampenda kijana, akaanza kumnunulia vitu mbalimbali. Vile vitu zawadi zikamshika moyo. Sasa Mungu anakuja kuniambia kwamba huyo sio mke wake. Adui anamshambulia, ameingia kwenye mahusiano kabla ya wakati wake. Na kuja kumwambia kijana kwamba kijana, hapana. Mbona Mungu anasema kuna 1, 2, 3. Anasema, mchungaji, moyo wangu kwa kweli ninampenda huyu mwanamke. Mungu anasema hapana, huyo sio mke wake na wakati haujafika. Haleluya. Sasa ikawa ni vita. Ikawa ni vita. Mungu anasema hapana, huyu kijana amebeba huduma ya Mungu, anakwenda kuangamizwa, anakwenda kuangamizwa. Tayari moyo ulishashikwa, sababu amenunuliwa mpaka nguo za ndani anavaa za yule mwanamke, kapewa fedha za kutosha. Kuja sasa kuanza kumwombea, ombea, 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 ombea. Yule kijana ikabidi sasa nikamwambia kusanya kila ulichonunuliwa, tia moto. Kutia moto ndio yule kijana akafunguliwa. Na alipofunguliwa baada ya miezi tu kadhaa, yule kijana akaja sasa akapata mke sahihi ambaye Mungu alikuwa amemkusudia. Haleluya. Akapata mke sahihi ambaye Mungu alikuwa amemkusudia. Unaona, adui huwa ana tabia kutanguliza vya kwake. Anatanguliza vya kwake. Sasa vijana wengi wameingia kwenye mahusiano na haya mahusiano yamefanyika vifungo vikubwa. Hutakiwi kuingia kwenye mahusiano kabla ya wakati wake, na hutakiwi uweke vipaumbele vyako wewe vya kumchagua mwanamke au kumchagua mwanaume. Wewe unatakiwa uombe Mungu akupe mwanamke sahihi. Anaweza akakupa mwanamke ukamwona leo huyu aisee, huyu mbona naona kabisa kwamba sio sana naye nitaka mimi. Mwembamba, mimi nataka mwanamke mnene mnene mwenye nyama nyama. Huyu mwembamba, kumbe huyu mwanamke unavyomtaka wewe baadaye atakuwa hivyo. Atakuwa hivyo, ila huyo ndio chaguo lako Mungu amekupa. Wewe unaangalia vipaumbele vyako vya machoni. Vipaumbele vyako vya machoni. Sasa Mungu hataki vijana muingie kwenye mahusiano kwa kufuata vipaumbele, bali Mungu anataka yeye umuombe ndiye akupe mke, akupe mume. Na leo hii kuna changamoto sana makanisani. Vijana wengi wanazini sana makanisani kwa kuchagua wanawake ambao sio sahihi, ambao Mungu hajawapa. Wanachocheana sana mapenzi vijana makanisani. Wamekuwa ni sababu kubwa ya kuondoa uwepo wa Mungu makanisani. Unakuta ibada zinaendelea makanisani, ni watu wa kukonyezana konyezana kanisani. Wanatazamana watu wa kukonyezana kukonyezana makanisani. Sasa Mungu anakujulisha haya, usije ukamtumikia Mungu kwa hasara. Usije ukamtumikia Mungu kwa hasara. Na wakati mwingine unakuta huyu kijana sasa anakuwa smart kwa sababu tuko na mwanamke kajiwekea vipaumbele kanisani, kampenda huyo mwanamke, anaanza kuwa smart. Yaani anaanza sasa hata zile kazi za Mungu anazifanya sasa kwa wanaita sio kwa sio madoido madoido. Haya yote ni machukizo mbele za Mungu. Mungu anataka wakati wake utakapofika ndipo yeye akupe mke, ndipo yeye akupe mume. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Huwezi ukamwona kwa macho yako ndugu kwamba huyu ndiye. Mke mwema Mungu atakupa yeye, manake yeye atasema kwamba mke wako ni fulani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vijana wa kanisa takatifu la Yesu Kristo, msiingie kwenye mahusiano wala msianzishe mahusiano kwa sababu ya vipaumbele fulani ambavyo wewe umeviona kwa huyo mwanamke. Hapana. Hapana, usichague mwanamke kwa sababu ya vipaumbele. Usichague mwanaume kwa sababu ya vipaumbele vyako.
Vipaumbele hivyo vinadanganya, upendeleo huo unadanganya, bali wewe muombe Mungu akupe mke sahihi, na unatakiwa uombe wakati sahihi ukifika, Mungu naomba unipe mke, naomba unipe mume. Kwa sasa hivi usiingie kwenye mahusiano. Utakapoingia kwenye mahusiano tu, huo utakuwa ni mtego ambao utakuangusha na kukuingiza kuzimu, na kukuingiza kuzimu. Kwa hiyo vijana wote wa Kanisa Takatifu la Yesu Kristo, unapohitaji, umefika wakati wa kuoa au kuolewa, basi piga magoti muombe Bwana Yesu, na Bwana Yesu atakupa mume aliye sahihi. Usiingie kwenye mahusiano ukaanzisha mahusiano, mwisho wa siku hayo mahusiano yatafanyika ni vifungo vikubwa kwako, kwa sababu utaingia kwenye mahusiano, utashirikisha wazazi. Utakaposhirikisha wazazi, baba, mama, mimi kwa kweli Mungu amenipa mwanamke fulani. Kumbe Mungu hajakupa wewe mwanamke. Baba atakusapoti, mama atakusapoti, na mama atatamka maneno mazuri. Atasema hakika mwanangu, ninafurahi sana ninapoona una furaha. Kama Mungu amekupa huyo, basi na mimi nimefurahi. Akaribie nyumbani. Wamama ndivyo walivyo. Akaribie nyumbani. Huyo mwanamke atakaribishwa nyumbani. Sasa mwisho wa siku mtakuja kushindana katika hayo mahusiano. Atapata mwanamke mume mwingine, atapata mwanaume mke mwingine. Mwisho wa siku sasa mama ataanza kutamka maneno mabaya. Wakati una mahusiano nayo mwanamke, mama atatamka maneno mazuri kwamba huyu ndio mkwe wangu, huyu ndio hivi, huyu ndio hivi. Hakika kwani wewe umechaguliwa na Mungu kwenye familia yetu. Likitokea la kutokea mkagombana, huyu kijana anaenda kwa mama yake anamwambia, mama, yule mwanamke hafai. Kwa nini? Yule mwanamke kwa kweli ni mzinzi. Nimekamata meseji, anaongea na huyu na huyu. Mama ataanza kutamka laana. Halo wewe binti, kwa nini unamtesa mwanangu? Kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umekuwa hivi? Unaona, uliingia kwenye mahusiano kabla ya wakati, matokeo yake unakuja kuchafua mpaka wazazi. Ataletewa na baba. Mtoto huyo atakuwa na furaha. Kwa nini? Kwamba yule binti amenifanyia hiki, yule kijana amenifanyia hiki. Kwa nini yule kijana anafanya mambo ya ajabu? Kwa sababu uliingia kwenye mahusiano kabla ya wakati, unachafua mpaka familia, unachafua mpaka ndugu, unachafua wazazi. Wanaingia kutamka maneno ya laana, maneno mabaya. Leo hii mabinti wengi waliingiaga kwenye mahusiano na wazazi wakapewa taarifa. Unaona, baadaye mahusiano yalipokuja kuvunjika, maneno mabaya na vifungo vibaya na laana nyingi zimetoka kwa wazazi, kutamka mabaya juu ya mabinti au juu ya hao vijana. Wanatamkia mabaya kwamba hao vijana ni wapuuzi kabisa, wajinga kabisa, wanapoteza maisha ya watu. Wako mabinti wengine leo hiyo wanakuambia mimi sitaki kuolewa, wanaume wote hawafai, kwa sababu tu aliingia kwenye mahusiano, huyo mwanaume alimtendea jambo ambalo likamuumiza, alimkamata na binti mwingine. Kwa nini? Uliingia kwenye mahusiano kabla ya wakati wake. Wakati ukifika, Mungu atakupa mwanamke sahihi na mwanaume, na hakutakuwa na muda kwamba tusubiriane miezi mitatu tuchunguzane. Hamna. Ndoa itaingia haraka bila shida. Lakini wengi leo wanasema kwamba tujuane tabia. Wewe mke mwema hutoka kwa Bwana. Mungu ndiye anajua tabia zake. Huwezi ukajua tabia za kwenye ukoo wao. Huwezi wewe ukazijua tabia. Wana machimbuko huko yametoka huko, utayajulia wapi? Mke mwema anatoka kwa Mungu. Haleluya. Anatoka kwa Mungu. Sasa wengi leo wana vifungo vingi sana, wana maumivu mengi sana. Walishajeruhiwa kwenye mahusiano. Walishajeruhiwa, inafika hatua mpaka mtu anatamka laana. Wanaume wote duniani hawafai. Kwa ajili ya mwanaume mmoja ambaye uliingia naye wewe kwenye mahusiano na akakutendea mabaya. Sasa wengi wanaingia kwenye mahusiano na mapepo. Wako mapepo yamevaa miili ya kibinadamu, ni pepo. Wako mashuleni, wengine ni wafanyakazi kwenye sekta mbalimbali, hata serikalini, ni mapepo kabisa. Sasa wewe uliingia kwenye mahusiano na pepo. Na wengine wako makanisani, wamekuja kudondosha watakatifu wa Mungu, ni mapepo yamevaa tu miili.
Wamekuja makanisani, na tena mwingine anakuja kwa njia, anaonekana ni mtu mwenye fedha, mtu mwenye mali. Wewe unavutika kwa sababu yule kijana kwa kweli amekuja kwenye uimbaji, aise, kwa kweli yuko vizuri, ana fedha, ana gari lake, vieti yake anapaki pale nyumba, basi unaanza kujisogeza sogeza. Kanisani watu wako hivyo, anaanza kujisogeza sogeza kwa yule kijana. Mimi nimeshaona yuko bwana mmoja alikuwa anagombaniwa na wanawake wawili kanisani mpaka ugomvi. Unakuta akifika kanisani yule kijana akikaa, mwanamke mmoja anawahi, anaenda kukaa naye jirani. Sasa yule mwingine akiona ameenda kukaa naye anachukia. Unakuta ibada ikiendelea, anaweza kumpiga mwenzie macho, anabinua midomo tu. Anabinua tu midomo. Kwa nini? Kwa sababu anamwonea mwenzie wivu, kwani ameenda kukaa naye pale ili iweje? Kwa hiyo anafanya kila Jumapili, kila ibada anawahi ili akae na yule kijana. Sasa wanakuwa wanawaiana. Kwa nini? Kwa sababu umeweka vipaumbele vyako. Mwisho wa siku yule kijana akaja akamuoa mwingine, ikawa ni vurugu kanisani. Shetani ameshaingia kanisani kupitia mahusiano. Sasa msipokuwa makini vijana wa kanisa takatifu la Yesu Kristo, mnaweza mkasababisha kuleta moto wa kigeni kanisani kwa sababu ya mahusiano. Mtaingiza roho za uzinzi kanisani kwa sababu ya mahusiano. Mungu anakutaka usimame na neno lake. Ni jinsi gani kijana aisafishe na kuitunza njia yake? Kitabu kile cha Zaburi, ukisoma kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 119, Zaburi sura ile ya 119, tutasoma kuanzia 119 kuanzia ule mstari wa 9, imeandikwa jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii, akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi Bwana. Haleluya! Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii. Jambo la kwanza, akilifuata neno la Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Sasa neno la Mungu linakutaka wewe usimchague mwanamke, bali umwombe Mungu akupe mwanamke. Wewe usimchague mwanaume, bali muombe Mungu akupe mwanaume. Usiweke vipaumbele vyako, maana upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili. Muombe Bwana Yesu, wakati ukifika atakupa mke, atakupa mme, kwa kuwa hakuna awezaye kumjua mke mwema bali ni Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Kwa hiyo kijana, unatakiwa uitunze njia yako, uisafishe njia yako kwa kutii neno la Mungu na kulifuata neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo usiingie. Vijana wengi mliookoka mkasimama kwenye utakatifu, shetani anatumia njia hii, anawaleta mapepo, amewavesha miili ya kibinadamu kanisani ili wewe uanze kuwatamani, muingie kwenye mahusiano. Anahakikisha kwamba anaharibu utakatifu wako, na mwisho wa siku unaingia kuzimu, unaingia kuzimu. Na wengi leo wameingia kwenye mahusiano na hao mapepo watu, wakafunga ndoa. Ikafika hatua yule mwanamke akasema, mimi sikutaki tena wewe, na ndoa imefungwa kanisani, sikutaki tena wewe, mmezaa mtoto mmoja, watoto wawili. Sasa unamwambia sasa, neno la Mungu linasema alichokiunganisha Bwana mwanadamu na asikitenganishe. Mwanamke anaondoka, mwisho wa siku anakuingiza wewe kwenye vifungo. Unajikuta sasa unaingia kuoa mwanamke mwingine. Kuoa mwanamke mwingine, neno la Mungu linasema kwamba atakayeoa mwanamke na akamwacha akaoa mwingine anazini, na yule aliyeachwa akienda kuoa anazini. Kwa hiyo tayari hapo shetani amepata nafasi ya kukukamata na kukushtaki. Wako wachungaji leo hii wameoa wanawake mpaka watatu, ameoa wa kwanza akamwacha, ameoa wa pili kanisani, akafungisha ndoa wa pili, wakaenda wakaachana, anafungisha ndoa watatu.
Tayari umeshaondolewa kwenye njia iendayo uzimani. Hapo upo kwenye njia ya kwenda kuzimu. Kwa nini? Uliingia kwenye mahusiano kabla ya wakati wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nimekuletea somo hili usije ukafanya makosa. Usije ukafanya makosa. Leo wengi wanajuta, wana maumivu, wana mateso, wana majuto kwa sababu ya mahusiano. Hata kama umri wako unaenda, msubirie Bwana, atakupa mume. Hata kama umri wako unakimbia, msubirie Bwana Yesu, atakupa mke. Usitumie macho yako kwamba sasa inafika hatua watu wanachoka, anasema yeyote atakayetokea mbele yangu sasa hivi, huyo huyo, miaka 40, miaka 39, miaka 38, sijazaa mtoto, atakayetokea mbele yangu. Sasa anayetokea mbele yako anakuja kibabu kinatokea mbele yako, unafanyaje? Na wewe umesema atakayetokea mbele yangu. Badala ya kuomba Mungu nipe mke sahihi, nipe mume sahihi, wewe unaomba atakayetokea mbele yangu. Shetani anachukua nafasi hiyo hiyo. Ndio maana leo kuna watu wameolewa na wazee, wamama wakubwa kabisa wameolewa na vijana wadogo kabisa. Haleluya. Sasa uliingia kwenye mahusiano kabla ya wakati wa Bwana na madhara yake ni makubwa. Kwa hiyo Bwana Yesu anataka uyasikie haya ili usimame imara. Kijana yeyote anayekufuata anakuambia nakupenda, nakupenda, wewe mwambie kama kweli unanipenda mimi, Yesu Kristo atathibitisha. Ingia kwenye maombi. Sio nakubali tu kwa sababu ana macho mekundu, ana macho meupe, ana miguu ya kushoto, miguu ya kulia, sijui ana makalio, sijui ana nini. Usiweke vipaumbele hivyo. Muombe Mungu. Haleluya. Muombe Mungu. Yuko ndugu mmoja alimpata mwanamke. Akampata mwanamke, akaniambia mchungaji, nimekaa muda mrefu sijaoa, lakini namshukuru Mungu sasa nimepata mwanamke. Nikamwambia umepata mwanamke, umeomba? Anasema nimeomba. Mungu amekuonyesha nini? Anasema nilipoomba kumwambia Mungu nithibitishie huyu ndio mke wangu, nikamwona yule mwanamke amevuliwa nguo, nguo yake ya ndani imechafuka kweli kweli, chupi yake. Nikasema ehe. Anasema kwamba mimi nikaelewa tu kwamba huyu mwanamke atakuwa na magonjwa ya uzinzi, atakuwa na kisonono au kaswende. Sasa nimpeleke hospitali akatibiwe tu, hana shida. Kumbe Mungu anakuonyesha huyo utu wake wa ndani umeharibiwa. Haleluya. Anakuonyesha huyo ni mzinzi, ni mchafu kweli kweli, sio mkeo. Sio mkeo. Yule bwana nikamwambia, bwana, mbona Mungu hapa anasema huyu sio mke wako sasa? Maana yake huyu atakuja kukuchafua mbele. Umemwona ana chupi kichafu namna hiyo? Maana yake huyu amebeba uzinzi. Kilichomchafua hicho chupi ni nini? Mchungaji, akwambia mchungaji, yule mtoto ni mzuri bwana, ni mtoto wa Arusha huko, si unajua bwana. Yaani se yule kwa kweli, bwana yule mimi bwana nitaomba tu Mungu. Akaingia naye, akapeleka barua, akapeleka mahali. Baada ya muda yule mwanamke akaja kumkamata message, ana wanaume wa kutosha, ni mzinzi. Akachanganyikiwa ugomvi, akamfukuza huko. Haleluya. Anarudi tena kwangu kuniambia, mchungaji, bwana yule mwanamke hivi na hivi, bwana uliniambia, ulinishauri ukweli, lakini ndio hivyo. Kwa nini? Kwa sababu uliingia kwenye mahusiano kabla ya wakati wako, miemko yako iliinuka. Sasa Mungu anataka uyajue haya ili uweze kuwa salama. Shetani asije akakuzuia kuingia mbinguni wewe kijana, shetani asije akakuzuia kuingia mbinguni wewe binti, kwa sababu ya tamaa za mwili. Mwambie Mungu, ninaomba niondolee tamaa ya mwili hata wakati wewe utakapokusudia wa mimi kuolewa au kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ambao uliingia kwenye mahusiano, Kwa kuchagua vipaumbele vya kumpenda mwanamke au mwanaume, na leo hii umegundua kwamba ulifanya sio sahihi, maana neno la Mungu linakataza, basi unatakiwa sasa uingie kwenye toba. Ushamwoa huyo mwanamke uliyempendea kwa sababu ya maziwa, ushamwoa huyo mwanamke uliyempendea kwa sababu ya makalio, sasa unatakiwa uingie kwenye toba. Ukiingia kwenye toba, manake Mungu atafuta yale mashtaka ambayo yalisimamishwa na adui kwamba huyu alimpendea maziwa, huyu alimpendea miguu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Bwana Yesu, asante na kushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya neno hili la uzima ambalo Bwana umeliachilia ili watu wako hawa wapate kujua ukweli. Hawapaswi kuingia kwenye mahusiano kwa kufuata vipaumbele mbalimbali ambavyo wamevipendelea kupitia mwanamume au mwanamke, bali Bwana neno lako linasema, maana mke mwema ni nani awezaye kumjua? Kwa maana anatoka kwako. Yesu Kristo, ninaomba rehema zako zipate kupita kwa mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Neema yako ipate kupita juu ya binti huyu, juu ya kijana huyu, ili aweze kujua makusudi yako na mapenzi yako, afanye maamuzi yaliyo sahihi, akipiga goti kwako na kuomba, ili apate mke mwema, ili apate mume mwema, ili Bwana furaha yako izidi kudumu kwenye maisha yake, kwa maana wewe ndio umjuae mwanamke halisi uliyemkusudia, wewe ndio umjuae mwanaume halisi uliyemkusudia. Leo hii yako maumivu mengi, kwa maana aliingia kwenye mahusiano kabla ya wakati wake, yako mateso mengi, hata watu wengine wamejeruhiwa kupitia yeye. Baba, ninaomba toba na rehema kwa ajili yake. Ninaomba e Bwana, mkono wako mwema umguse sasa, umponye sasa katika jina la Yesu Kristo. Fungua fahamu zake, fungua hatua zake, fungua maisha yake katika jina la Yesu. Vile vifungo vyote ambavyo adui aliviinua kwake, Baba, ninaachilia mkono wako, maana imeandikwa mkono wako sio mfupi hata ushindwe kuokoa. Na pasua vifungo vyote vya mahusiano ambavyo ameviingia kupitia watu mbalimbali, kupitia mapepo yaliyovaa miili ya kibinadamu. Ninakata hivyo vifungo vyote vya mahusiano na vipasua kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Mahusiano yoyote aliyoyaingia ambayo Bwana hukuyakusudia wewe, bali ni adui aliyeyaleta kwenye maisha yake, ninayavunja hayo mahusiano, ninayavunja kwa jina la Yesu Kristo, ninayavunja kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo ninawasambaratisha, maana imeandikwa zinia na mpe la Yesu Kristo, ninautegua kwa damu ya Yesu Kristo yule mwanaume aliyetoka kuzimu, yule mwanamke aliyetoka kuzimu, ili aingie kwenye mahusiano naye. Baba, kuanzia sasa ninamlipua kwa moto. Hana nafasi juu ya mtakatifu wako huyu, hana nafasi juu ya binti huyu, katika jina la Yesu Kristo. Bali Bwana, ninaomba ulinzi wako umzingire pande zote, umzingire pande zote, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, kwa maana mapenzi yako watu wako wasipotee, bali wapate kuokolewa wote. Yesu Kristo, nawaleta mikononi mwako mabinti wote wa kanisa lako, e Bwana, vijana wote ninawaleta mikononi mwako. Ninaomba Bwana ulinzi wako ukawazingire pande zote, adui asiwe na sehemu wala nafasi dhidi ya mahusiano katika jina la Yesu Kristo. Bali ule wakati sahihi, e Bwana, ukampe mwanamke, ukampe mwanaume atokaye kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana Yesu, sifa, heshima na utukufu na stahili wewe. Ninamleta mama huyu aliyeingia kwenye ndoa kwa kufuata vipaumbele vya fedha, kwa kufuata vipaumbele vya mali, kwa kufuata vipaumbele mbalimbali. Ninamleta baba huyu aliyeoa kwa kumchagua mwanamke kwa sababu ya vipaumbele mbalimbali. Neno lako linasema upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili. Yesu Kristo, ninaomba toba na rehema kwa ajili yake. Ninaomba umrehemu, ninaomba msamehe, ninaomba Bwana umfungue leo katika jina la Yesu Kristo vile vifungo ambavyo adui alimfunga kupitia vile vipaumbele alivyovipendelea yeye hata akaingia kwenye mahusiano. Leo ninapasua katika jina la Yesu, ninavunja kuanzia sasa vifungo vyote kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo. Bali Bwana, ninaachilia uweza wako uwe pamoja naye.
Ninaruhusu rehema zako, ninaruhusu neema yako iwe pamoja naye kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana Yesu, sifa, heshima na utukufu unastahili wewe Bwana. Sante kwa utakaso wako, asante e Bwana kwa kumsafisha na kumwosha katika jina la Yesu Kristo, amen. Amina, amina. Bwana Yesu azidi kuwabariki. Neema ya Bwana Yesu iwe pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Amen.